Maisha, kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua, hamna. Lakini ili ufanikiwe, unatakiwa kwanza lazima uamini katika kitu unachotaka kukifanya, cha kwanza. Cha pili, lazima umuombe sana Mwenyezi Mungu.
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amewapongeza ZSSF kwa jitihada ya kuwakutanisha wasanii wa kizazi kipya Wasafi na watoto mayatima wa kituo cha Mazizini na kula chakula cha mchana kwa lengo la kuonesha upendo kwa watu wote.
Lakini pia nipongeze sana rai hii, rai ya kushirikiana na Wasafi kwa ZSSF kuja nao hapa Zanzibar kwa ajili ya kuwaburudisha, lakini pia kuwapa inspiration watu mbalimbali na makundi mbalimbali ndani ya mkoa wetu na Zanzibar kwa ujumla. Naomba pia nipongeze kwa mkutano wa pamoja baina ya watoto ambao wanalelewa katika kituo cha kulelea watoto Mazizini pamoja na ZSSF, wasanii kupitia Wasafi Festival pamoja na wanahabari. Tumekutana hapa kujaribu kuonyesha ule upendo ambao uliopo kwa makundi yote hayo kwa wakati mmoja. Ni masafa makubwa kidogo ukipima kiuwezo, kifikra na kimatendo, ukimchukua mtoto anaelelewa kituo cha watoto mpaka kumfikia Diamond au mkuu wa mkoa au mkurugenzi wa ZSSF. Lakini leo kwa utaratibu huu maalum uliowekwa, makundi hayo yote yamekutana meza moja na yamekula chakula meza moja. Ni hatua kubwa sana.
Kwa upande wake, msanii wa kizazi kipya Nasibu Abdul maarufu Diamond amewataka watoto hao kumtanguliza Mungu, kuwa wabunifu na nidhamu kwa kile wanachokifanya.
Maisha, kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua, hamna. Lakini ili ufanikiwe, unatakiwa kwanza lazima uamini katika kitu unachotaka kukifanya, cha kwanza. Cha pili, lazima umuombe sana Mwenyezi Mungu. Pasipo kumuomba Mwenyezi Mungu hauwezi kufanikiwa kabisa. Kama mwanamuziki utaimba sana, lakini kama umuombe Mwenyezi Mungu ufanikiwe. Kama sijui unasoma unafanya nini, hauwezi kufanikiwa. Lazima umuombe sana Mwenyezi Mungu akujalie kwa unachotaka kufanya. Lakini chingine, lazima uwe mbunifu sana. Mnaweza wote mkawa mko shule mnasoma, wote mkawa mnaigiza, ila nini kinakufanya wewe uonekane ni wewe? Lazima uwe mtofauti katika kitu unachokifanya. Kama katika masomo unataka kuwa dokta, unataka kuwa kiongozi, unataka kuwa sijui mwanamuziki, lazima uwe mbunifu. Buni kitu tofauti, kitu ambacho watu wakuzingatie wewe, kwa sababu unachokiwaza kuna watu zaidi ya 1000 nacho wanawaza hicho hicho. Lakini licha ya yote, lazima uheshimu wakubwa na wadogo, uheshimu waliokuwa nacho na wasiokuwa nacho. Ukiwa na upendo wa kinafiki, kwa sababu umekutana na mkuu wa mkoa ukajifanya una nidhamu, lakini ukatoka chini ukakutana mtu pale chini mwingine ukamdharau, hauwezi kufanikiwa. Kwa sababu katika maisha hauwezi kujua nani atakusaidia. Kwa mnaosoma msome sana, mnaofanya sanaa mfanye sana, kwa sababu naamini Mungu hakuumba tu eti mwanamuziki awe mkubwa ni Diamond tu. Sio kweli. Hata kabla yangu mimi kulikuwa kuna muziki wengine. Ina maana mimi ningekata tamaa nisingekuwa hapa leo.
Hata hivyo, mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Sabra Isa Machano alikuwa na haya ya kusema.
Na kama ZSSF ambao ni mfuko ambao kwa hifadhi ya jamii, mnajua watoto mayatima sisi ndo mama zetu mnadeka, msijisikie kwamba mko wapweke na jamii inawajali. Kwa hiyo lengo zima la mfuko wa hifadhi kufanya hii show pamoja ni kwamba mbali ya kwamba Wasafi wenyewe na festival yao, lakini na sisi tuna mfuko wetu wa hiari. Kama mnavyojua Diamond ni mjasiriamali na wengine wote wanaojiajiri, pengine hapa mbele yangu pia wapo pia wanajiajiri wenyewe. Kwa ni kwamba Tunasema kwamba kila mtu kwa njia ambayo Mungu amemjalia anaweza kufanikiwa. Nadhani watoto mnaonisikia kwamba Wasafi Group kwa kuamua kwanza safari yao ya kwanza baada ya kuisalimia Zanzibar na kwenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamewaona nyinyi na wametaka kuwa na nyinyi pamoja katika chakula cha pamoja. Hiyo ni kwamba wanaonesha kwamba wako grounded na wanakumbuka kule walikotoka na wanajua kwamba nyinyi ndio mnawapa support, na kutokana na mazingira magumu mliokuwa nayo isiwe ndiyo changamoto ya kukufanyisha wewe kutoweza kufanya jambo lako lolote. Kwa hiyo ni kwamba you are worthy na Diamond anakuthamini pamoja na wenziwe wote ambao wamekuja hapa kuja kula pamoja na sisi.
Naye mmoja kati ya watoto hao alitoa shukrani zake kwa niaba ya wenzie.
Kwa ZSSF pamoja na timu nzima ya Wasafi kwa kuja kutembelea. Kweli tumeenjoy na tumependa sana. Alafu pia tunapenda kwa sababu there is one thing that we believe from you guys kwamba mna believe, una achieve, una succeed. Sometimes tunakuwa tuna wonder hivi kweli one day na sisi tunaweza tukafika sehemu mbali zaidi, lakini from you guys we are getting something as an experience kwamba yes, we can do it, someday we'll be just like you guys.
Hafla hii imeandaliwa na shirika la hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF yenye lengo la kuwaweka pamoja watoto yatima ili kuonyesha upendo.